Alhamdulillah Rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Baada ya himdi na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ni siku tukufu ya Jumaa, tukiwa tunaelekea kumaliza mwezi mtukufu wa Dhulhijja, mwezi ambao kwamba ndani yake kuna masiku bora zaidi katika dunia, masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupenda zaidi kitu ambacho kwamba utakifanya kwa ajili yake, kitu ambacho kwamba utakifanya na iwe ni amalun salih, ni jambo nzuri. Mwenyezi Mungu hupenda zaidi na hulipa malipo zaidi kushinda miezi mingine yote. Na tulimaliza Ramadhani, vile vile ni mwezi mtukufu katika miezi yote. Ukifanya amali moja nzuri ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu hukulipa mara 70 au zaidi. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ili kutengeza mioyo yetu, nyoyo zetu ziwe nzuri, kwa sababu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyoisoma kwamba hakika macho hayapatwi na upofu. Mtu anapokuwa kipofu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema macho huwa hayapatwi na upofu, lakini moyo ambao kwamba uko ndani ya kifua ndio ambao kwamba huwa unapatwa na upofu. Yani maana yake afadhali uwe kipofu wa macho kuliko kuwa kipofu wa moyo. Moyo wako unakuwa na kipofu, unakuwa na upofu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mambo mengi katika hii dini ya Uislamu. Lengo lake kubwa ni nyoyo zetu kuzisafisha, kutengeza nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu akajiita muqallibal qulub, mwenye kuzibadilisha nyoyo za watu. Moyo wa mwanadamu huwa unapatwa na maradhi kama vile mwili unapatwa na maradhi, lakini tofauti ni kwamba maradhi ya mwili yanaweza yakaonekana, maradhi ya moyo hayaonekani, lakini athari yake inaonekana katika vitendo vyako. Na kuna maradhi mengi sana ya moyo ambayo yametajwa katika Qur'ani na wanazuoni wakataja katika vitabu vyao. Na leo inshallah tutataja baadhi ya maradhi ambayo kwamba hupata moyo wa mwanadamu, tuyajue na tuyaepuke. Tunaambiwa kwamba Al-Imamu Ghazali rahimahullah subhanahu wa ta'ala, rahimahullah, kwamba Muislamu ni lazima achunge viungo vyake, viungo vya mwili na vile vile kuchunga moyo wake. Na moyo huwa unafanya maasi, kama vile mkono wako uweza ukafanya maasi, mguu wako uweza ukafanya maasi, tupu yako uweza ikafanya maasi, macho yako yaweza yakaasi, masikio yako hufanya maasi, na moyo pia hufanya maasi, ukaandikiwa madhambi. Anatuambia fa min maasi alqalbi, katika maasi ya moyo ama maradhi ya moyo, ashaku fillahi ta'ala, ni mtu kuwa na shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na shaka na Mungu wako. Ni mwanadamu waweza ukapitia matatizo katika dunia ukaanza kushuku, je, Mungu yuko kweli ama hayuko? Na watu wengine wanazungumza tu, kama Mwenyezi Mungu angekuwa kweli angenifanya hivi. Unapoanza kuingiwa na maneno kama haya, huwa moyo wako una matatizo, una maradhi. Hufai kuwa na shaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakavyoingia katika matatizo ama dhiki za kidunia, hufai hata siku moja kuwa na shaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile al-amnu min makrillah, kuwa na amani na vitimbi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukawa umeingia katika maasi, labda wewe ni mlevi sana, wewe ni mzinifu sana, wewe ni msengenyaji sana, umefanya haya maasi mpaka inafika pale unaona Mwenyezi Mungu hawezi akanifanya kitu, mimi nitafanya maasi lakini Mwenyezi Mungu hawezi akanifanya chochote. Al-amnu min makrillah, yani unakuwa na amani na vitimbi vya Mwenyezi Mungu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia ni katika maradhi yanayompata mwanadamu. Mwanadamu inafaa ishi baina al-khawfi war-raja, ukihofia adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapofanya maasi kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza akakuadhibu wakati huo huo. Na vile vile raja, ujue kwamba Mwenyezi Mungu ni Ghafurun Rahim, ni mwingi wa kusamehe. So mwanadamu unaambiwa uishi hapo katikati, usilemee upande mmoja. Wewe unaishi tu kila siku ukisema Mwenyezi Mungu ni Ghafurun Rahim, Mwenyezi Mungu atanisamehe. Unaendelea na maasi yako, ulevi yako, machafu yako unafanya, lakini unasema tu Mwenyezi Mungu Ghafurun Rahim. Unasahau kuna shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Walkunutu min rahmatillahi ta'ala, na vile vile mwanadamu kuwa na kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukapatwa na matatizo mpaka ukafikia pahali ukaona Mwenyezi Mungu sasa hawezi akanisaidia tena, mimi pale nimefika, Mwenyezi Mungu tena ni kama hawezi akanisaidia tena. Alqunutu min rahmatillah ni katika maradhi yanayompata mwanadamu katika moyo wake. Watakabburu ala ibadillahi ta'ala, na katika maradhi ya moyo ni kuwa na kibri kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwafanyia kiburi wanadamu wenzako. Na kiburi ni nini? Kama anavyosema Mtume sallam, al-kibru batrul haqi wa ghamtu nas, kiburi ni kuwadharau watu, wa ghamti batrul haqi, kuikataa haki na kuwadharau watu, ndio maana ya kiburi. Umekosea ukakumbushwa jambo fulani umekosewa na ukasomewa mpaka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukaangalia aliyekuambia huyu ananiambia nini? Umesomewa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aliyekuambia unamwangalia, unadharau yale maneno. Hiyo ndio kibri. Kiburi vile vile ni kudharau zile suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika salamu, mdogo amsalimie mkubwa. Mnapokutana Waislamu wawili, wewe ni mdogo kiumri, kielimu, kicheo, we mdogo mtolee salamu mkubwa. Lakini we ni mdogo unakaa unangoja yule, siwezi mtolee usalamu. Kibri ni sifa mbaya, ni katika sifa za watu wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kibri ni joho langu, amejivisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote katika wanadamu ambaye kwamba atajivisha vazi langu basi nitamwadhibu. So unapokuwa na kibri huwa unataka kujiweka level moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kibri, takabur ala ibadillah, ni katika maradhi yanayompata mwanadamu katika moyo wake.
Walujubu bi taati llahi taala, katika maradhi ya moyo ni mwanadamu kujiona anapofanya toa sana. Unaswali sana mpaka wale wasioswali unawadharau. Inarudi pale pale katika kibri. Unatoa sadaka sana mpaka unawadharau watu. Wewe umetoa leo 1000, mwenzako akitoa 50, huyu sasa anatoa nini huyu? Ujubu, kujiona. Mnatupiana maneno na mwenzako, mnakosana, wewe umesilimu juzi utaniambia nini? Kujiona kwa sababu umekuwa katika dini. Ni katika maradhi ya moyo ambayo kwamba Muislamu hafai kuwa nayo. Walhasadu walhiqdu ala abidillah, katika maradhi ya moyo ni Muislamu kuwa na hasad na chuki. Hasad na chuki katika kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuanze na hasad. Hasad ni maradhi mabaya ambayo yanapatikana katika jamii zetu. Na maana ya hasad ni nini? Tunaambiwa wa maana alhasad karahiyatu ni'ma ala almuslim, ni kuchukia neema aliyoko nayo Muislamu. Umemwona Muislamu mwenzako yuko na neema ya mwili, labda yuko na neema kielimu, yuko na neema ya mali, yuko na neema ya tabia nzuri, wewe inakuchoma. Ukitaka kujua una hasad, mwangalie mwenzako, labda rika yako amekupita kipesa, kielimu, kicheo. Ukijisikia unachukia chukia, jua una hasad. Na hasad ni maradhi mabaya ambayo tunaambiwa kwamba walhasadu yaktulu alladhi hasada, maradhi ya hasad humuua yule ambaye kwamba anahusudu. Yule ambaye kwamba unamhusudu huwa hapati madhara kushinda wewe ambaye kwamba unahusudu. Kwa hivyo Mtume sallam ametufunza tunapoona neema, unapoona neema kwa mwenzako, mwenzako amenunua gari leo, mwambie mashallah, barakallahu fik, na Mwenyezi Mungu akubariki. Na unapomwombea Muislamu dua nzuri, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi kwamba amekuwakilishia malaika, naye pia hukuombea ile dua. So unapomwombea mwenzako mazuri, malaika wale pia hukuombea, na wewe pia utapata. Kwa hivyo unapoona kitu mzuri kwa mwenzako, sema mashallah, toa maneno mazuri kwa mdomo wako. Na wewe ambaye kwamba una neema, pia Uislamu imekufunza jinsi ya kujikinga na hasad. Moja katika njia ya kujikinga na hasad, Mtume sallam anasema kwamba jambo lolote ambalo kwamba utafanya Muislamu, istainu ala injai alhawaiji bilkitmani, lifanye lifaulu kwa kuficha. Wakati ukiwa kwa process ya kufanya jambo fulani, usianze kutangaza hujafikia malengo yako. Katika njia ya kujikinga na hasad. Unataka kusafiri, usianze kutangaza safari yako, mimi nitaenda hija, hata hujapata passport. Utapigwa husda, hata hiyo passport utakosa. Ukishafikia kwenye malengo yako ndo sasa waambie watu, alhamdulillah nimepata nafasi ya kwenda hija, naenda hija. Kama sunna Mtume sallam anavyotuambia, mmoja wenu anapopata safari ya kwenda hija, basi awaage watu wake, awaage jamaa zake, marafiki zake. So Mtume sallam anatufunza unapofanya jambo lolote, ni biashara unataka kufanya, wakati unapanga mikakati yako, istainu bilkitman, fanya kwa kuficha lile jambo, kisha matokeo ndo tangaza. Vile vile katika kujikinga na hasad, Mtume sallam anatufunza tuwe wingi wa kusoma zile muawidhatani, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Asubuhi kabla jua haijatoka zisome hizo sura mbili mara tatu tatu. Unajikinga na macho ya hasidi. Na vile vile ulama wanatufunza kwamba Unapomwona mtu unamjua huyu ni asidi kabisa. Umekutana na yeye na unajua huyu jamaa anakuwaga asidi, ni mtu ana hasad, jicho baya. Ukikutana na yeye kuwa wa kwanza kumzungumzia, kuwa wa kwanza kumtolea salamu na umpe maneno, salamu alaikum, hali yako uko mzima, lakini usimwache yeye azungumze kwanza, huo umemaliza ile hasadi yake. Haya ni katika mafunzo ya wanazuoni. Kwa hivyo hasad ni katika maradhi yanayompata mwanadamu, na vile vile hikdu ala abidillah, kuwa na chuki na waja wa Mwenyezi Mungu. Hufai kumbebea chuki Muislamu mwenzako, hufai kuwa na chuki kwa Muislamu mwenzako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba yaumul khamis, kila siku ya Khamisi na Jumatatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe waumini ambao kwamba huwa wako katika saumu, katika ile ibada ya saumu kila Khamisi, ila mtu ambaye kwamba yeye na mwenzake wamebebeana chuki, ila Muislamu ambaye kwamba yeye na Muislamu mwenzake wamewekeana chuki ndani ya nyoyo zao. Kwa hivyo Muislamu hufai kumbebea chuki Muislamu mwenzako, kuwa mwepesi wa kutoa maneno katika kifua chako. Wa minha al-israr wala al-ma'siya, na vile vile katika maradhi ya moyo ni mtu kuzama katika maasi, kukamia katika maasi, kubakia sana katika maasi. Wewe umekuwa mlevi mpaka umebadilishwa jina, unaitwa Muhammad, jina lako umebadilishwa, unaitwa jina ya ile pombe. Umemwona Tusker, umemwona Guinness. Ni katika maradhi ya moyo mtu kuzama zaidi katika maasi. Yaani sifa yako ambayo kwamba unatajwa nayo ni ile sifa ya maasi. Kwa hivyo israru ala maasi ni katika maradhi ambayo kwamba ni maradhi ya moyo. Albukhlu bima aujaba Allahu Ta'ala, na mtu kuzuia kitu ambacho kwamba anaweza kutoa, ndio ubakhili. Unacho lakini hutaki kutoa. Bukhlu, kuzuia, ni katika maradhi ya moyo. Na vile vile suu dhanni billahi wa bi khalqillah, mtu kuwa na dhana mbaya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema mwanzo, wewe dhana yako kwa Mwenyezi Mungu ni mbaya, kwamba Mwenyezi Mungu mi hawezi akanisaidia, Mwenyezi Mungu hawezi akajibu dua yangu. Hufai kuwa na dhana hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatuambia udu Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombe Mwenyezi Mungu na wewe uwe na yakini, uwe na hakika kwamba Mwenyezi Mungu hii dua yangu ataijibu. Usiwahi kuwa na shaka hata siku moja. Na Mtume sallam anasema kwamba Muislamu yoyote ambaye atainua mikono yake amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yoyote, Mwenyezi Mungu huijibu ile dua, na huijibu Mwenyezi Mungu kwa njia zake. Na Mtume alitaja baadhi ya njia. Anaweza akakupa Mwenyezi Mungu kile ulichokiomba. Umeomba gari, Mwenyezi Mungu akakupa gari. Umeomba mke, Mwenyezi Mungu akakupa mke. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaijibu dua kwa kukupa kitu kizuri zaidi kushinda kile ulichoomba. Kwa hivyo unapomuomba Mwenyezi Mungu usiwe na dhana mbaya na Mwenyezi Mungu, na vile vile kuwa na dhana mbaya na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpe Muislamu mwenzako, Mtume anasema udhuru mara ngapi? 70. Usiwahi kumdhania dhana mbaya Muislamu mwenzako, hata ukamkuta pahali ambapo kwamba hapafai. Wewe umeenda katika sherehe zako kwenye mavilabu, ukakuta imamu amekaa pale, na umetoka bondeni, kesho yake kutakuwa nini? Kwa hivyo Uislamu ni kumpa Muislamu udhuru. Jiambie kitu yoyote ambapo kama unataka na uhesabu 1 mpaka 70. Imamu labda yuko kwa klabu, kuna mtu anataka kumtoa amsilimishe. Imamu labda yuko kwa klabu jiwekee udhuru 1, 2, 3 mpaka 70. Ikifika 70 sasa ndio useme huyu imamu sasa imamu wetu kwa klabu. Kwa hivyo Uislamu ni kupeana udhuru, usiwahi kumdhania dhana mbaya Muislamu.
Na mwisho tukimalizia, watasghiru lima azama Allahu min ta'a, kudharau kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekitukuza. Leo ni siku ya Jumaa, ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitukuza. Kuidharau wewe Muislamu ni kutoswali, kutokuja msikitini. Kuidharau siku hii wewe Muislamu ni kufanya maasi ndani ya hii siku. Ni siku aliyotukuza Mwenyezi Mungu, so usidharau. Usifanye maasi katika siku hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza Qur'ani. Usifanye tasghir kwa Qur'ani. Qur'ani ikianguka chini irokote. Na tulikuwa tunafunzwa tukiwa wadogo, unaibusu Qur'ani ndio unaiweka pali safe. Ta'dhimu ma 'azzama Allah, kutukuza kitu ambacho kwamba amekitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ni baadhi tu ya maradhi ambayo kwamba yanapata nyoyo za wanadamu. Na afadhali mwanadamu kuwa na maradhi ya mwili yamsumbue kuliko kuwa na maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo hufika pahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga muhuri moyo wako. Mfano wewe umejiekelea tabia ya unafiki, kubadilisha badilisha maneno, kugombanisha watu, ukazoea zoea tabia hii, hufika pahali Mwenyezi Mungu akikupiga muhuri, ile tabia hutoiacha. Hata tukusomee Qur'ani mzima, tukusomee albadiri zote, huwezi badilika, kwa sababu umezoea ile tabia mpaka Mwenyezi Mungu amekupiga muhuri katika moyo wako. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Bakara, kuna watu ambao kwamba amepiga muhuri katika nyoyo zao, wala sam'ihim, masikio yao hayawezi kusikia Qur'ani, wa absarihim, hawawezi wakaona kitu kizuri, wala hum adhabun adhim. Na Mwenyezi Mungu anasema watapata adhabu kali watu kama hawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atukinge na maradhi ya moyo, atujalie katika tunaosikia na kufuata. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na mwisho tuna furaha kualika kwa nikaa ambayo kwamba itafanywa kesho baada ya dhuhuri, Melvin Jones, sio kwa hall ya Melvin Jones pale inshallah. Tunaalikwa sisi sote, kijana wetu wa Bondeni anaoa kesho, na kwa bahati nzuri amejaliwa kupata mtoto wa mbunge wetu. Allahu Akbar. So inshallah sote anatualika kuanzia saa 6 inshallah. Kuanzia saa 6 tukue hapo, na jambo la muhimu tujaribu kuonyesha sifa nzuri kama Waislamu. Kutakuja watu wengi ambao kwamba si Waislamu pale. So tukifika pale kila mmoja akuwe mtetezi wa Uislamu. Ukimuona mwenzako anafanya mambo ambayo kwamba hayafai, mzuie. Pale tunafika kuonyesha Uislamu wetu, tabia zetu nzuri. Usifike pale ndo unataka kunyakua, unataka kupigania sinia, ni kama ukulagi. Tuonyeshe zile tabia nzuri. Kwanza tuserve wale wageni wetu, wakishakula ndo sisi wenyeji tukule inshallah. Kwa hiyo inshallah kesho saa 6 kamili tukue hapo inshallah. Tumpe nguvu mwenzetu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullah.